Haleluya. Mimi napenda kwa sababu wasingelizitoa, yawezekana mimi na wewe tusingelipata wokovu. Kwa maana ilikuwa plani anunuliwe, ateswe, ili mimi na wewe tuitwe wana wa Mungu, tukutane nao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kicheche akaenda kuharibu mfalme yule wa Basha, akapokea zawadi. Akamwambia hivi, na mtu akija kusema maneno ya kuvunja, ana maneno ya sukari sukari, eh? Si unajuaga vile wambea? Wambea tupo. Wambea tupo. Wambea wana maneno ya maneno mazuri mazuri tu. Hakikuambia na unasema kwamba yes, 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 yes. Na shetani anajua kuwatumia. Akaanza kumkumbusha, angalia baba yangu na baba yako walikuwa rafiki, au kama tujazaliwa na wewe. Wakati sisi na doctor tuko tunafanya nini? Tukawa kumbe alikuwa rafiki ya baba, sema na tulikuwa kabisa na baba yako kabisa. Kumbe si kwa watu siyajua. Na mimi nimejua kwamba wewe hauwezi kuniangusha, kwa maana baba yako na baba yangu tuko marafiki. Unasikia maneno? Akapokea. Matokeo yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ndoa yenu iweze kudumu na kuendelea, lazima muweze kukubaliana. Lazima muweze kupatana. Kwa hiyo patano la kwanza, mpendane. Haleluya. Binti au mvulana anapokwenda kuoa na binti au kumfuata binti, hatamwambia neno la kwanza na ku Haleluya. Haleluya. Na ku naye mvulana anasubiria majibu ya maneno mangapi? Ni mangapi? Inakuwa kama ngapi? Inakuwa kama ngapi? Ndio, inakuwa kama ngapi?
Mawili.
Ndio. Manne. Anasubiria asikie neno moja ambalo limebeba virufi vinne. Ndio. Na ingine nasema hapa. Nakupenda dada. Wewe unanipendea nini kwanza? Haishapenda wewe naye. Unajua watoto wetu ni vigumu kumwambia kijana na mimi nafanya nini? Aroma tupo. Tupo. Sijui kisi ulikuwa wakati papa anakufuata wewe ulimwambia kwa haraka haraka. Ilikuwa tu ni maferi tu. Hapana, mimi sikutaki. Lakini na moyo huko sasa la, nitakufa naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima mfanye makubaliano ya kwanza ya kwamba nakupenda. Na makubaliano mengine ambayo natakiwa kufanya pia ni nini? Nikishakupenda natamani tuishi kwa pamoja katika hii ndoa yetu. Haleluya. Haitakuwa kupenda tu, lazima kuwepo na makubaliano. Kwa maana sasa hivi unajua zipo ndoa zingine za siku moja, sivyo pastor? Za wiki, za miezi, za miaka. Na wengine wanasema tunafanya ndoa lakini hatutazaa. Unasikia makubaliano? Wengine wanasema mimi natafuta ambaye makubaliano yetu tuzae mtoto huyu. Tukimpata huyo, mkataba unafanya nini? Ndoa za kisasa. Ndoa. Bwana Yesu atusaidie. Tunataka kukaa kwenye hii ndoa. Na makubaliano mengine, tunataka kuishi pamoja na kulea Watoto wetu. Haleluya, haleluya. Na hapo ndipo panapokuwa na kimbembe cha ndoa, kuimarika aidha kuvunjika. Wako hapa. Mimi sitaki watoto wengi. Kama Mungu atanijalia, mimi nataka wawili. Mama anasema.